Hakuna rais anaendanga term moja taifa la Kenya, na ndio unasikia mimi nasema hiyo kura tutajaza.
Ile kura tutapiga, hakuna mtu ataenda Supreme Court.
Kiongozi wa security wa internal security Kipchumba Murkomen, angazia macho vizuri Nakuru.
Rais William Ruto na waziri wake wa masuala ya ndani Kipchumba Murkomen wamechanganyikiwa kabisa na hawajui wamkamate nani, wamwache nani. Hii ndio drama kubwa zaidi inayotikisa taifa sasa hivi baada ya risasi kufyatuliwa mchana wa jua kali kule Kuresoi North. Nakuru, pande zote mbili zinashambuliana, yaani Gavana Susan Kihika na mbunge Alfred Mutai wote ni watoto wa tumbo moja ndani ya chama tawala cha UDA. Ukimshika huyu chama kinapasuka, ukimwacha huyu wananchi wanasema serikali inalinda mhalifu. Lakini kabla vumbi halijatulia, anakuja seneta wa Nakuru Tabitha Karanja. Ameingia uwanjani bila uoga na kulipua bomu la mamilioni. Anawanyooshea vidole mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na Susan Kihika. Tabitha Karanja anasema Sudi anatoa wapi pesa za kukodi chopa ya milioni 2 kila siku wakati mshahara wake bungeni hauzidi 700,000? Hawa ni wezi wa pesa za umma. Huku naye Sudi akijibu kwa jeuri kuwa yeye ana hela zake na hakuna rais nchini Kenya aliyewahi kuongoza kwa tamu moja, akionya jamii ya Wakikuyu wasidanganywe na Rigathi Gachagua. Je, nani anasema ukweli katika hii vita ya fedha na mamlaka? Kaa hapa hapa mpaka mwisho, kwa sababu leo tunafungua ukurasa wa siri ambao hautauona kwenye habari za kawaida. Kama bado hauja subscribe, bonyeza hiyo button sasa hivi, twende sawa.
Ndũgakĩngũthe.
Mtazamaji wangu, naomba tuanze na hii dilema ya William Ruto na Murkomen kule Kuresoi North. Tunaanza na mada kuu inayoumiza kichwa cha serikali kule Ikulu. Baada ya fujo na makabiliano ya silaha kutokea katika shule ya Tulwet kule Nyota Ward, Kuresoi North, polisi walijipata njia panda. Gavana Susan Kihika na mbunge Alfred Mutai wote ni viongozi wenye ushawishi mkubwa sana ndani ya chama cha UDA, chama chake William Samoei Ruto. Waziri wa usalama na Rais Ruto wamekuwa wakitoa maonyo makali sana kuhusu kukamatwa kwa goons na watu wanaoleta fujo, lakini sasa mambo yamefanyika ndani ya nyumba yao wenyewe. Serikali imeshindwa kuchukua hatua ya haraka kwa sababu kumkamata yeyote kati yao itakuwa ni sawa na kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama cha UDA kabla ya mwaka 2027. Na kwa sababu Ruto hataki kukosana na mtu yeyote, anashindwa ni njia gani nzuri atafuata kwa mgogoro huu ambao unaendelea.
Taki maneno ama siasa ya fujo, na nataka kucondemn in the strongest terms possible area MCA MP Mheshimiwa Mutai, you have no business being called mheshimiwa kwa ile tabia umefanya hapa leo. We have never seen a leader mwenye anapiga risasi watu wake wa constituency yake wakikuja kusaidika. Na wakati nilikuja hapa tena kuleta basari, walijaribu kuleta hiyo same vurugu. Sasa leo tena wameleta. Mutai, unikome. Mutai, unikome. And it is in very bad taste. Akikuja kupiga marisasi hapa, anajua thousands of people, watu wake wako hapa na anapiga risasi. Kwa hivyo as we speak, watu watatu wamepigwa risasi kupitia kwa huyo mheshimiwa Mutai. Na mimi as I came here, nimepigia kila mtu wa IG wafanye kazi yao, washike Mutai.
Shikwa na hiyo bunduki ya Mutai anyang'anywe, kwa sababu tabia zake sio za mtu wa heshima, si ndio hiyo? Na amezoea kupiga wananchi. Juzi pale maneno Isirikwa, maneno ya kufungua police station, tena niliona amefanya vile vile. Na sisi kama wamama tunamkemea Mutai. Wamama muko? Wamama muko? Sisi tunamkemea Mutai na tunasema tunataka amani kwa watoto wetu, si ndio?
Kwa upande wa pili, mbunge Alfred Mutai anafichua siri kwenye interview ambayo alifanya na runinga ya Citizen. Kwenye mahojiano maalum na Citizen TV, mbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai amejitokeza na kusafisha jina lake baada ya kuhusishwa na ghasia hizo. Mutai anasema wazi kuwa yeye hakuleta fujo yoyote jimboni kwake, badala yake amemtuhumu moja kwa moja gavana Susan Kihika kuwa ndiye aliyekodi na kusafirisha mabasi ya wahuni au goons kutoka maeneo mengi tu ili kuja kuvuruga amani na kumharibia sifa mbele ya wapiga kura wake. Kauli hii ya Mutai inaonyesha jinsi viongozi wa chama kimoja wanavyochimbiana chini kwa chini.
Nataka niulize gavana wa Nakuru, wewe ni kiongozi ambaye sisi wote tunamheshimu. Madam Governor, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoi North. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu kutoka maeneo mbali, si watu wa Nakuru, si watu wa Kuresoi North. What is your agenda, Madam Governor? Hawa vijana wote ndio wenye wameleta furugu, wewe mwenyewe unaelewa. Nataka niweze kuuliza all the security apparatus ama investigative agencies wote, come on board. Msichukue ujumbe ambayo imetoka tu. Come and investigate all what happened from where it started mpaka saa hii mahali imefika. Sababu kama kila mmoja angefanya kazi kulingana na hata signal yenye tulikuwa tumelete hadi tangu juzi, mimi kama kiongozi, kwamba tuweze kuweka doria ya kutosha kwa maneno ya security, tuweze kuhamasisha security imetosha, haya maneno yote hayangekuwa yakitokea. Lakini kama security imekuwa compromised, tunataka tuelezewe what really happened, nini ilitendeka mpaka sisi tunakimbizwa maaskari wakituona wenyewe. Mtuambiwe ni nini inaendelea. Ile amani ambayo tumekuwa nayo Nakuru, hatuna nafasi ya kurudisha ama ya kupeana. Gavana, sikia hiyo na iingie kwa masikio yako vizuri. Kiongozi wa security wa internal security Kipchumba Murkomen, angazia macho vizuri Nakuru, angazia macho Nakuru vizuri. We know Nakuru more than anybody else. We know mahali tumetoka. Tafadhali angalia all the security apparatus, they are compromised. Why do you compromise security to a level we can lose life? Let's be concerned so much about life. Vijana wengi wenye wameingia na marungu na mavisu na kila kitu, nilipeana hiyo ujumbe kupitia OCPD. Hakuna kitu ambayo, hakuna action yoyote ilichukuliwa. Marungu zote zilinunuliwa upande ya Salgaa kutoka juzi, kutoka wiki 2 imeenda, na hiyo signal yote nilitoa na nikasema hakuna mwajibika yoyote wa security mwenye alichukua hiyo action. Asante sana. Nataka nielezee watu wangu wa Kuresoi North kwamba tudumisha amani. Ninawaheshimu. Nataka niwasihi, wageni wakikuja tuwakaribishe wote, bora ni wageni ambao hawaleti furugu. Kukiwa kuna wageni ambao wanakuja na furugu, nataka nihimize serikali wasiingie Kuresoi North. We know, tunajua historia ya Kuresoi North. Na mimi kama mzee, mimi kama baba, mimi kama kiongozi, nataka niseme sisi kama wakazi wa Kuresoi North, we know each other. My constituents know me better. Wanajua Mutai vizuri tangu nikiwa kijana mdogo. And we know, tunajua mahali tunaelekea. Nataka nisihi viongozi wote, saa zile mkiwa Kuresoi, do what Romans do.
Sisi ndio tuko na amani ambayo tumejenga kwa muda mrefu sana. Familia ya Kuresoi iko na majamii zote. Hakuna jamii ambayo haiko Kuresoi North. Na tumejua kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo msilete furugu Kuresoi North.
Mtazamaji wangu, naomba tumweke kando kidogo tu mbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai. Anaingia Senator Tabitha Karanja na anashambulia Oscar Sudi na Kihika bila kujali. Hapa ndipo naamini video yetu inapata joto zaidi. Senator wa Nakuru Tabitha Karanja ameamua kuweka heshima kando na kupiga ukweli mtupu. Tabitha anamshambulia mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kwa kuingililia mambo ya Nakuru wakati yeye anatoka huko Uasin Gishu. Tabitha amepiga hesabu za wazi mbele ya Wakenya na anasema chopa anayotembea nayo Sudi inagharimu shilingi milioni 2 kwa siku kuikodi. Mshahara wa mbunge kisheria hauzidi shilingi 700,000 kwa mwezi. Je, hizi pesa anatoa wapi kama sio kuiba mali ya wananchi? Tabitha Karanja amesema viongozi hawa ni wezi wa pesa za umma na akaongeza kuwa hata gavana huyu huyu Susan Kihika pia naye anaiba pesa za kaunti ya Nakuru, na ndio maana Sudi amekuja kumlinda ili wafiche madudu yao.
Lakini hao lazima wawe ni wale wanajiita charlatans. So unajua charlatans kusema nini? Wale watu wanataka kujionyesha wako na pesa, na hiyo chopa unaona wamekuja nazo zote zimekombolewa na pesa yetu, na chopa moja siku moja ni 2 million. 2 million. Angalieni, hesabuni hizo choppers, na wako hapa so 2 days. Leo na hoteli ujue hawawezi lala ile tu hoteli tunalala, lazima wakombolee ile zinaitagwa 5 star, na ni sisi tunalipa na pesa yetu, lakini hospitali hatuna da. Kwa hivyo hata wa mabunge na wanani warudi kwa, na tumewakomesha katika jina la Yesu. Si ni kweli? Ni viongozi wa aina gani wanatumiwa, wanahaiwa, atuwae magoons atakuja kucondemn one of their MP, elected leader, isn't it? Kwa sababu yule sasa mmechagua ni Kuresoi North. Saa hii mutake musipatake ni Mutai amalize 2027. Kama kuna mwingine anasimama saa hii akachaguliwe, that is the time. Lakini saa hii ni Mutai, na watu mliamka asubuhi na mapema mkamchagua. Kwa hivyo haiwezekani kama kuna MP ako na kichwa mzuri, kama kuna senator ako na kichwa mzuri, anaweza haiwa na governor, anajua ni pesa ya county. Ile Senator Keroche analia every day. Hai, watu wetu hawafanyiwi ma development. Auditor General reports ya public documents, kila mtu anaijua. Auditor General report imesema Nakuru County hakuna any development wamefanyiwa, na hiyo pesa yote imekuja hapa. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unalipiwa ndege chopa, unajua ni 2 million Susan atalipa, ama hizo gari zenyu za kukunywa mafuta mingi, mnawekewa mafuta, mnakuja, wanakaa hapa 2 days. Kutoka hapo ni vita. Watu wetu wamewachwa, wengine wako hospitali, wamama ni kulia wanalia, si ni kweli? Na inapelekwa vita kwanza pahali hata vita uweze amka asubuhi ufikiri, kwa sababu ni kijiji kule kwa village, si waipeleke huko town wakapigania huko town na magunzi yao, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nimekasirika sana, na mimi kama mtasema Susan one term, ili asikie pahali yako, ajue sisi hatukuchagua kiongozi wa kuja kutupiganisha, si ni kweli? Sisi tulichagua kiongozi achukue safe ile pesa tuna nalete, na ni pesa mingi. Like last year it was 14.8 billion ndio iliingia hapa. Own source revenue it is 10.9. Budget ya Susan it is 26 billion. Sasa hiyo pesa badala arudishe huko afanye development, ndio hiyo analete hiyo. Ma MPs wanapendaga kujionyesha, wanaongea maneno kubwa kubwa, na hakuna biashara umewahi kuona huyo mtu akiweka. Sijui kama mnajua hivyo. Ili uongee maneno ya pesa, si lazima uwe na kabiashara. Salary ya MP ama senator ni 700 and something. Hiyo inaweza fanya ati unalipa ndege na ni mwezi, unalipa ndege 2 million a day, ukuja hapa, akirudi hapa anaenda kwingine. Si hawa mnajua ni akina nani? Hataki kuongea sana. Kwa hivyo nimekasirika.
Na kwa sababu Mheshimiwa Tabitha Karanja amegusia hapo kwa wahuni au goons, inabidi hapa tuizungumzie siri ya goons na mchezo wa polisi, na ni kitu ambacho tutaendelea kurudia mpaka hawa viongozi kwenye idara ya ulinzi wapate.
Pointi nyingine muhimu ya kuelezea watazamaji wangu ni ile siri kubwa tu ya vikundi vya huni au wahuni au hawa goons. Serikali kila siku inasema wahuni wanatumwa na wapinzani au viongozi kutoka upinzani, lakini swali la kujiuliza ni hili: mbona kwenye picha na video nyingi tu hawa wahuni huwa wanaonekana wakitembea karibu na maafisa wa polisi bila kupigwa vitoa machozi, tear gas, wala kukamatwa? Ukweli unaonekana hapa kwamba viongozi wa upinzani au wakina Gachagua hana mamlaka ya kuamrisha jeshi la polisi liwalinde goons. Ni ngumu, ni dhahiri kuwa kuna watu wenye nguvu kubwa ndani ya mfumo wa serikali, na nilishasema, ambao wanawatumia wahuni hawa kuleta fujo na kusingizia upinzani, jambo ambalo Rais Ruto huwa hataki kabisa kuliamini au analinyamazia tu ili asiharibu sura ya serikali yake mbele ya jamii ya kimataifa. Lakini nikimalizia, siwezi nikaacha kuzungumzia Oscar Sudi alivyojibu kwa jeuri na mstari wake kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027. Oscar Sudi naye hajawahi kukubali kushindwa kwa maneno. Amejitokeza kwa mara nyingine tena na kujibu mashambulizi hayo kwa kusisitiza au msisitizo mkubwa sana, akisema kuwa yeye ana biashara zake zinazompa pesa na hashtushwi na kelele za wabunge au maseneta. Na hapo alikuwa anampiga moja kwa moja mbunge wa Kuresoi North Mheshimiwa Mutai. Sudi ameenda mbali zaidi na kugusa siasa za Mlima Kenya na kusema hakuna rais nchini aliyewahi kuongoza kwa term moja pekee. Alafu imekuwa kama wimbo, ni kitu ambacho ameimba kwa muda sasa hivi. Kwa hivyo jamii ya Wakikuyu wasidanganywe na Rigathi Gachagua. Kauli hii inafunua kuwa ugomvi wote tunaouona Nakuru sio wa maendeleo, hapana, bali ni kampeni za mapema tu za mwaka 2027 na kutaka kumzika Gachagua kisiasa na kuhakikisha Ruto anabaki peke yake ulingoni. Hapa mambo yataendaje? Sema hii story ya hakuna mtu ashai kuenda term moja inaendelea kwa kubwa sana, kwani wanapanga kitu gani hawa kina Oscar Sudi?
Makofi. Alafu mimi nataka niwaulize swali watu wa Molo na mnijibu leo. Ndio nikienda nyumbani niende na hiyo majibu. Mimi niwaulize swali. Ndio William Ruto akuwe rais wa Kenya, ni nani alimpigia kura? Tuseme ukweli. Sio watu wa mlima? Sio nyinyi? Ni vile watu walipigia William kura, sasa wainue mikono. Kama unajua ulipigia William Ruto kura. Sasa mimi nikuulize, wewe umeamka asubuhi, umeenda umepigia William Ruto kura. Alafu baada ya mwaka 2, mkumbavu fulani anakuambia, "Hapana, huyu mtu hafai." Na wewe kwanza hujafaidika na ile kura ulipiga. Na ndio msimamo wangu ni hii, nataka niseme nikiwa hapa Molo leo. Unajua watu wengi wanaambianga William, oh, hawa Wakikuyu, hawa watu wa mlima. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Molo na Kenya mzima isikie na Wakalenjin wasikie. Kama sio watu wa mlima, William Ruto angekuwa rais wa taifa la Kenya. Na hiyo ni kweli, lazima tuambiane, si ni kweli? Na mimi nataka tena niwaombe ndugu zangu, msifungiwe nje kwa sababu ya watu hawaendi mahali. Hakuna rais anaendanga term moja taifa la Kenya. Na ndio unasikianga mimi nasema hiyo kura tutajaza na nyinyi ndio mtajaza, nyinyi umekaa hapa. Mtajaza ama mtajaza? Sasa nyinyi ndio mlichagua mtu. Na uzuri ya William, mimi nataka nimpatie shukrani zake pia. Hata kando na hii kelele yote ya kina Wamunyoro, bado anafanya kazi kwa mlima kwa sababu anajua ndiye akuwe na kiti, ni watu wa mlima walimpatia kiti. Na hiyo ni kitu sisi tutasimama na tutasema ukweli mpaka siku ile mtapiga kura hii 2027, tuende mbele, alafu tena tupangane. Wacha niwaulize tena swali lingine. Unajua mimi naonanga saa zingine mnapigia hata huyu Ichung'wah kelele. Kama kuna kiongozi mwenye anasimama imara, mwenye anaambia watu wao ukweli, mwenye ako na msimamo na ako na vision ya kwenda huko mbele, ni huyu Kimani Ichung'wah. Huyu tu, huyu mnaonanga anachochewa kwa sababu wale wakora, watu hawawezi hata jenga toilet. Mimi niwaulize, yule mtu wa Munyoro alikuwa kwa ofisi 3 years, atuoneshe alijenga kitu gani? Mimi nimekuwa na yeye, nawaonesha nilijenga nini. Na leo niko hapa, tutatoa pesa harambee, tutainua wamama wetu. Mwambie afanye harambee moja uone kama anaweza fanya. Ule mtu ni mtapeli na atawapoteza watu wenye watakupatia masikio na mtapotea. Na niwaambie, huyu mbunge wenu, huyu Kimani huyu, huyu jamaa ako mbele sana. Na ni mtu anajua kupanga maneno.
Na ni mtu ako na msimamo. Mimi sijui kama kuna mwingine anaomba kura, lakini mimi namuombea tu kwa sababu ni kuliko wangu jameni. Bado tuende na huyu kwa sababu yeye na William ni kama jana na pete. Na atawajengea barabara, atawajengea hospitali, atafanya mambo yote inatakikana hapa. Nyinyi mtapatia Kimani kura? Kimani ni mtu wenu? Hebu nione kura ya Kimani hapa. Mko jojo sana. Na mzae? Na mzae? Na mzae? Mzae.
Namalizia kwa kusema hivi, mtazamaji wangu, mambo yamekuwa hadharani na vita vya ndani ya UDA sasa hivi vinapiganwa kwa silaha na maneno mazito ya wizi wa mamilioni. Kati ya Seneta Tabitha Karanja anayeanika wizi wa pesa za umma na Oscar Sudi anayetetea himaya ya Ruto, nani anasema ukweli? Angusha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Je, unaona Seneta Tabitha Karanja yuko sawa kuaniwa au kuwaanika viongozi wenzake wa UDA? Weka like yako ya nguvu kwenye video hii, share na marafiki na uhakikishe una subscribe kwa uchambuzi zaidi. Tukutane video ijayo. Asanteni na kwaheri.